Sasa dada, sio kama mimi nasali nimetaka, hapana. Shida kuna jini sisi anatusumbua. Na huyo jini anatutesa sana. Yaani sisi hatulali. Jana katutokea kule mimi na Lamso kule chini. Juzi tumekutana naye kule barabarani. Yaani ni makofi juu ya makofi. Sasa dada, sisi tumeamua twende kanisani. Sasa tutamkomesha huyu jini temu hii. Dada, we kama unaendelea kulala hapo, we lala.
Sawa. Nenda. Makubwa.
Yaani kule moyo wangu ulikuwa unabanana sana. Alafu kuna vimeneno ulimwambia kaka kwamba mimi nakutesa. Mimi nishai kutesa wewe, unajua kuteswa wewe? Yaani humu tumeingia kwenye wenyeji. Leo ngoja nikuonyeshe wewe. Emachi. Najifanya nganga ye. Najifanya nganga wewe. Eh? Unajifanya nganga. Amshika kiuno. Unajikuta sodeti.
Kwani wewe ni bondia?
Nipo bondia, nikuonyesha. Yaani niachie. Niachie.
Yaani nimemaliza kuwaonya sasa hivi tu, halafu tena mnaleta ugomvi sasa hivi.
Yaani shemu, leo unanipiga kisa huyu mtu akuja. Yaani leo unanyua mkono wako kisa huyu mtu akuja tu humu ndani. Au kuna kingine labda? Kuna kingine tu useme kama unataka nikae humu kwako. Yaani kisa huyu sijui kahaba, sijui limeokota wapi kwanza.
We tena usije ukasubutu kumuita huyu kahaba. Nisikilize nikwambie, kama pamekushinda humu ndani, bora utoke wewe.
Yaani humu ndani siondoki. Yaani wewe ndio utakayeondoka kwenye hii nyumba. Kenge wewe.
Na kuonya, siku ukisubutu tena kumnasa kibao fweti, ndipo utakapotambua kuwa mimi ni nani. Mpuuzi mmoja wewe.
Mimi leo nalia kwa sababu yako, haiwezekani kukupenda yako, haiwezekani kukupenda kote ndo nilipe haya, najiona punguani, mwana idhaya nilokosa haya, kama ndo sehemu ya mapenzi. Labda
Oh, sijui nini. Yaani hiyo ndio komisha yao. Mbea maka baba.
Wenda mimi sikuwa chaguo lako. Mimi leo nalia kwa sababu yako. Haiwezekani kukupenda kote ndo nilipe haya. Najiona punguani, mwana hidaya nilokosa haya. Kama ndo sehemu ya mapenzi nisiwezi, dunia simama mimi nishuke. Nilokuita wa ubani eti mlezi, sambona umeniacha kweupe. Si uliniahidi utakuwa nami mpaka kifo, na nilijitahidi kusahau yote yale mabaya, basi wenenda. Asante, ona ndo nilichobakiza, sema kwa heri. Asante Umeniumiza.
Mama.
Asante, asante, moyo wangu umeuchoma. Asante, asante.
Rita, mbona nikwepa?
Sholia, nimelazwa hospitalini, hukuja kuniona. Nimefika nyumbani na kupigia simu pia upokei. Afu leo unanisimamisha njiani.
Rita, hiyo ndio sababu ya kufanya wewe unikwepe? Hebu nipe nafasi ya kujielezea basi. Kuna sababu maalum iliyonifanya mimi nisipokee simu zako wala nisije kukuona. Hebu nipe nafasi basi ya kujielezea.
Ujielezee nini? Yaani baada ya haya yote kutokea, sasa hivi unaniambia tu unataka kujielezea? Aha. Kumbe ile siku unakuja pale nyumbani kuniomba msamaha, ulikuwa na lako jambo, si ndio? Sasa mimba imetoka, fly.
What? Unasemaje?
Sholia, kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Popote utakaponiona, usinizuie.
Ubizi wa mapenzi, yani love in the business. Mapenzi safari, ona kaniacha njiani. Naumia mwenzenu najutia, alichonifanyia ni ngumu kuhadisia. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
Kaka, mbona hivyo? Una shida gani? Ni wazi kabisa inaonekana hauko sawa.
Ni kweli sipo sawa, kwa sababu ujauzito wa Rita umetoka.
Mimba ya Rita imetoka?
Na nadai kwamba mimi ndo chanzo cha hayo yote.
Lakini usijali kaka. Pia pole sana. Nitaenda kuongea na Rita. Atakuelewa tu, usijali kaka. Usiwaze. Napenda kuona ukiwa na furaha.
Wewe ndio upo nyuma ya pazia.
Unataka niwe nyuma ya mlango?
Sasa nakupa onyo. Ukiendelea na hizo drama zako, nitakufanya kama nilivyomfanya mdogo wako Loveness. Ha? Hivi unajielewa kweli?
Ah, no.
Lita alikukosea nini? Lita alikukosea nini mpaka kutoa ujauzito wake?
Wewe. Kumbe wewe ndio chanzo cha kupotea mdogo wangu. Eti?
Ndio.
Sasa wewe nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Kibao.
Wewe bado binti mdogo sana kwangu. Kuwa makini. Sawa binti?
Andonachi. Makanika haki kashinaga kalogi ketangu. Bado gona mbele jaki.